Waandishi. Wananchi, wananchi, wananchi. Bana, na ujumbe mzito nataka kuwaeleza. Kabla sijaongea, mgeni rasmi. Mgeni rasmi. Fumau bin Mjeje.
Na hizi ni tambwe kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wamejitokeza hapa, na huyu unayemuona hapa ni mgeni rasmi wa mchezo wa leo kwa upande wa mashabiki wa Young Africans.
Mgeni rasmi. Mgeni rasmi kani?
Tutulie wananchi, tutulie wananchi, tutulie wananchi, tutulie. Yanga hatuna huruma, Singida tumewaliza, wamekalia moja chuma, goli la Pacome Zouzoua. Kwani kuna la kusema na ligi tunaongoza. Sasa hivi tunatoa goli moja kama dozi. Singida kala kingapi? Kolo kala kingapi? Kolo kala kingapi? Kosti. Kama unapenda kimoja nyosha kimoja juu.
Hii ndizi inamaanisha nini?
Bana.
Hii ndizi inamaanisha nini? Ndizi.
Moja.
Bana.
Hii ndizi maana yake ni nini?
Ndizi inaweza ikawa moja lakini ikawa tamu.
Sasa
Inaweza ikawa moja hapo ikawa tamu.
ndio.
Ndio tafsiri yake.
Shehe, tutawalisha sana.
Kimoja kimoja.
Umeiona mechi ya leo?
Nimeitazama.
Moja kati ya mechi kubwa msimu huu kwenye ligi ni hii hapa. Hii ndio mechi kubwa ambayo unaona namna ambavyo wapinzani wamekuja kucheza na Yanga. Wamekuja na game plan moja ambayo sisi tunasema ya Uswahilini.
Kucheza rafu,
Ucheze rafu hadi wakanyage kanyage waogope.
Wavunje vunje wachezaji wote.
Yaani wamekuja wametukanyaga kanyaga ili tuogope. Alafu wanaume hatujaogopa nini? Kwa sababu hivyo viatu sisi tushazoea kupigwa pigwa mabuti. Yaani sisi wewe ukipiga mabuti sisi tunakupiga mabao. Ukitupiga vimitama sisi tunakupiga mabao. Masanza alikuwa anatamba kwamba ana timu nzuri. Tulimwambia una timu nzuri, ushakutana na Yanga? Una timu nzuri, ushacheza na bingwa mtetezi? Naomba niwaeleze duniani sasa hivi. Wapi wapi duniani? Napeleka ujumbe duniani. Kama kuna timu imecheza ligi mechi chache na inaongoza ligi ni Yanga. Ipo timu nyingine?
Hakuna.
Kuna timu duniani imecheza mechi chache alafu yenyewe inaongoza ligi.
Kama Yanga hakuna.
Imebaki timu gani?
Yanga
Sisi hao wajeuri kweli kweli, yaani tunatamba.
kweli kweli, udareki.
Wewe baridi unalisikiaje baada ya kuwa baridi unalisikia?
Mimi nawaambia ukweli, kama kuna mtu haja screenshot table, narudia tena, naomba turudie kwa pamoja. Kama kuna timu haija
Kama kuna haija screenshot table ndio basi tena.
basi ndio basi tena, hii imeisha, hatutoki tena.
Mlitegemea mkazi goli kwa Singida hii?
Naomba niwaambie waandishi wa habari, nendeni mkawaeleze. Walikuwa wanasema Singida ni timu ya Mwigulu, sijui ya nani ya nani.
Wameona hapo mechi kubwa,
Umemwona Metacha Mnata kafanya sevu za maana, limepigwa pira kushindikana.
Kajitahidi sana
Unalijua pira kushindikana? Yaani we kaba unavyoweza utafungwa tu.
nalijua
Kafungwa yule pale, sevu za maana, kaokoa magoli ya wazi kibao. Kama isingekuwa Pacome Zouzoua, basi ingekuwa leo man of the match Metacha, lakini kwa sababu Pacome kaamua mechi, man of the match Pacome Zouzoua. Sisi tunawaambia tuna mechi na hii ya saba ya nane ya saba, hatujaruhusu bao, tunaongoza ligi kibabe.
ya saba,
Watu wameshacheza mechi 10.
halafu ligi unaongoza kwa nguvu ya
Kimoko, yani kimoko kwa kama kinauma kimoko, njoeni turudie tena. Nani kinamuuma? Nani kinamuuma?
Mbona siri tena Fumau?
Wewe
Mbona mnongoneza?
Kolo kinamuuma we kimoja nani kinamuuma?
eti kati ya Kolo na Singida nani kinamuuma?
Sema mwanangu.
Waambie.
Semaje?
Simba kinauma sege.
Kumbe kimoja kinamuuma.
Na mkitoka hapa mnakutana na Azam tena.
Bwana, sisi umeona wachezaji wetu wameumia hapa.
Marefali hawajafanya chochote cha maana na wala hatuwezi kulalamika. Wachezaji wameumia, Shadrack Kiboka kapata injury. Unaona Kibabage kapata injury leo.
Kibabage. Zuzu kakatwa mara kibao.
Mechi iliyopita ule fullback wetu wa kulia yao kwa hivi.
Yao kwa Atola.
Wewe leo umegundua kama Dennis Nkane wa Ndakidi ndio kacheza beki namba 2?
Ndio.
Nani alijua kwamba atacheza kwenye ubora ule? Wamuumize kila anayeweza kumuumiza. Hapa Yanga kuna siku fullback atacheza Fumau kulia, kushoto anacheza God Yanga.
Tumemaliza. Mwalimu anakaa katikati.
Atacheza Alikamwe. Chochote kwenye ligi sasa hivi.
Tunamhofia nani?
Huyo Azam si ndo kala nne? Au sio huyo?
Subiri niwaambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja, kitu kimoja.
Kasau.
Unajua katika dabi na mechi iliyokuwa ngumu ni hii hapa hii.
Hii ndio mechi ilikuwa.
Dabi?
Hii ndio ilikuwa dabi.
Hii ndio ilikuwa dabi ya Tanzania.
Ipi?
Ya Simba.
Ile ambao wamejifunga wenyewe au kuna nyingine? Ndio hiyo hiyo. Basi.
Kaka Kijili umejifungaje?
Umejifungaje? Kaka Kijili umejifungaje? Usiwakumbushie bwana. Makolo anaumia.
Chama huyo, chama huyo.
Kaitupa kwa Kijili kajiweka tena.
Nisikilizeni.
Kwa nani kafunga?
Tumemaliza mechi kubwa nchini. Hii ndio mechi kubwa nchini kwa sasa hivi.
Bado wauza lambalamba.
Hawa lamba
Wauza lambalamba waambieni.
Uwanja wao.
Ule uwanja kwani umewahi kutufunga sisi?
Uwanja wetu ule.
Ule uwanja Wetu.
Uwanja wetu. Wetu bwana, ule uwanja wetu.
Wa kwetu ule.
Uwanja ni wa kwetu ule.
Tule ndizi kwanza.
Uwanja ni wa kwetu. Cheers ya ndizi, cheers ya ndizi.
Kimoko.
Kinauma.
Kimoko.
Kimoko. Kimoko wananchi. Kila mtu achukue
Kila mtu achukue kimoko. Kila mtu achukue kimoko, kimoko.
Kimoko.
Chukua kimoko, usiogope, chukua kimoko.
Kimoko. Bwana kimoko kimenoga. Bye.
Kimoko.